Ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kama nilivyowaambia, nahitaji niwape manufaa makubwa sana kupitia mto huu unaouona hapa. Ni mto mkubwa, ni mto wenye maajabu makubwa. Ni sio huu tu, mito yoyote ile ambayo unaotembelea wewe, mito ambayo wewe ulipo, nchi yoyote duniani kokote, sehemu yoyote, mkoa wote, wilaya yoyote, hakikisha tu huo mto ambao unautumia maji yake hayakatiki, yani uwe mto mkubwa, yani masika, kiangazi, jua kali, makame ya kiasi gani, huo mto unaukuta. Kwa mfano huu mto mara nyingi napenda kufanyia kazi zangu kubwa kubwa, zile kazi ngumu napenda nizifanyie kwenye mto huu. Matambiko yangu mimi napenda niyafanyie kwenye mito mikubwa. Sasa leo nataka niwape somo lingine kupitia mti huu unaoona hapa. Mti huu ni ule mti mkubwa. Huu ni mti wa nadhani umeuona, na mti huu upo pembezoni wa mto, nadhani umeuona, na uko pembezoni wa mto. Hata ukiangalia hivi hapa, mimi nipo pembezoni mwa mto, yani nimeukalia mkuyu, na hapa chini yangu kuna mto mkubwa sana unapita. Nataka niwape faida kubwa, elimu kubwa. Kama ulikuwa huijui, basi leo mimi nakuletea kuhusiana na mti huu na mto huu. Nataka niwafundishe kujifungua, kujiongezea cheo, kujipandisha wewe hapo, kujiona shababi. Kila mtu anayekuona wewe anakukimbilia. Kama kuna mtu anaweza kupandakia huko, anakuhitaji kukufanyia kitu kibaya, ila akikuona basi anapita kushoto. Kama wewe unahitaji ulimi wako, ukiongea jambo, jambo lako lifunguke, lisikilizwe. Kama wewe mtu unahitaji kupandishwa, uwe una sauti, iwe ni mke ni mume, iwe ni bosi, uwe mfanyakazi, unahitaji kuwa sehemu uwe una sauti, usikilizwe. Njoo kwenye mto kama huu, lakini katika huo mto uwe una mti kama huu unaoona hapa pembezoni mwangu. Kila jambo lolote unataka kulifanya lifanikiwe, kila sauti unayotaka kuitoa ikubalike, ya aina yoyote hiyo sauti unayotoa wewe, njoo kwenye mti huu. Cha kufanya, tafuta mbuzi mweupe, sawa. Wewe ukiwa jinsia ya kike, chukua mbuzi dume, ila ukiwa jinsia ya kiume, chukua mbuzi dume na jike. Sijui umenielewa? Ukiwa jinsia ya kike, chukua mbuzi dume, ila ukiwa jinsia ya kiume, chukua mbuzi, yani yule mbuzi dume pamoja na jike. Na wewe wa jinsia ya kike, chukua mbuzi mweupe dume. Njoo kwenye mto wako kama huu. Ukishakuja kwenye mto wako, yule mbuzi mchinje, nuiza masuala yako, natolea kafara mwili wangu na ufungua mwili wangu kupitia mti huu mkuu. Mti huu una siri kubwa sana, mto huu una siri kubwa sana. Mizizi ya miti hii inakula maji kupitia kwenye mto huu, na damu hizi nazozichinja zimwagikie kwenye mto huu. Mambo yangu mimi yakafunguke, sauti yangu mimi isikike, jambo langu mimi nalolitaka linyenyuke, kila jambo nalotaka kulifanya lifanikiwe. Ila we kama mwanaume tafuta mbuzi wawili, kama mwanamke tafuta mbuzi mmoja. Katika vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, njoo na vitambaa vitatu, cheupe, chekundu pamoja na cheusi. Cheupe, chekundu pamoja na cheusi. Chukua kile kitambaa cheupe, jifunge kichwani.
Chukua kile kitambaa cheusi jifunge hapa kwenye, kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, na chukua kile kitambaa chekundu jifunge hapa kifuani. Hakikisha vitu hivyo unavifanya yawe ni masaa ya usiku kuanzia saa 6. Hayo ni matukio ambayo nakuelekeza, ni siri kubwa sana, ni siri ambayo unatakiwa wewe uijue. Siri hii unaenda kufukunyua mizimu iliyolala kwenye mwili wako, unaenda kufukunyua ile nyota iliyolala kwenye mwili wako, unaenda kufukunyua chimbuko la ukoo wako lililolala kwenye mwili wako. Yaani kile chimbuko limelala, unaenda kulichimbua. Hakuna binadamu aliyoumbwa maskini, hakuna binadamu ambao amezaliwa wewe utakuwa maskini, ila akili yako wewe ndio inaweza kukufanya ukawa maskini. Unaweza kulala na utajiri wako na mwili wako ukazikwa na umaskini wako, ila hizi siri ninazokupa ukaifanya wewe kama wewe, ukija kwenye mto kama huu, wewe kama wewe, pamoja na huu mti huu uwe karibu, vaa hayo mavazi usiku wa saa 6, chinjia, nuiza vile vitu ambavyo umevifanya, yani wale mbuzi pamoja na zile nguo pamoja na kile kisu, viache pale pale, wewe ondoka. Viache pale pale, wewe ondoka. Usiangalie nyuma mpaka utapokata kona. Yani hii ukikata tu kona, yani wewe tembea mpaka utapokutana na barabara kubwa ya kwenda kwako, basi ukishakata kona wewe una uwezo kufanya chochote, kukutana na mtu yote, ongea. Ila hakikisha kutoka yale mazingira mpaka utapokata kona, hakikisha usiongee na mtu yoyote, usiangalie nyuma. Ndani ya siku 7 ile tukio ulilolifanya, umelifanya hilo tukio ndani ya siku 7, tafuta vitu vifuatavyo, wewe mwanamke au mwanaume. Tafuta kuku mweusi, tafuta chungu cheusi, tafuta na kitambaa cheusi, tafuta mti mmoja unaitwa mbanga ambao umekauka, ni mbanga ambao umekauka. Yale yale masaa ambayo umeatumia kwenda wewe kujitengeneza mwili wako, yale yale masaa ya saa 6 nenda kwenye ule mbanga, fika pale, piga hodi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, fanya yale mambo yote, chukua yule kuku, nuiza masuala yako, taja jina lako, taja jina la wazazi wako, chinjia yule kuku kwenye ule mbanga pamoja na kile kitambaa pamoja na kile chungu umekiweka pale, chinjia yule kuku mweusi. Ukishamchinjia yule kuku mweusi kwenye ile, yani yule kuku mweusi chinjia kwenye kile chungu, basi ache ile damu mle na yule kuku akiwa pale pale, na kile kisu pamoja na yale manguo yaache pale pale. Wewe ondoka. Ukishaondoka usiangalie nyuma, nenda zako mpaka nyumbani, usiangalie nyuma, usisemeshane na mtu. Ya kwanza ulikuwa unaangalia nyuma, lakini ukishakata kona hii usiangalie nyuma mpaka utapoingia ndani. Ukishaingia ndani, wewe toka, anza kufanya mambo yako, ila hakikisha huko unakotoka usiangalie nyuma. Huko unakotoka vile vitu ulivyovifanya pale viache pale pale, kile kisu, lile kaniki uliojifunga, kile chungu cheusi pamoja na yule kuku mweusi. Mwili wako utakuwa ni hatari, mwili wako utakuwa haugusiki, utakuwa unalindwa na mamizimu, utakuwa unalindwa na majini. Huo mwili wako, kila jambo lolote ukiligusa limo, kila jambo lako lolote ukiligusa limo, kwa sababu wewe umeshajitambua, umeshajifungua, mwili wako umeupa upenyo, umeupa upepo wa kufika mbali kimaisha. Hii ni elimu kubwa sana, ni elimu ambayo unaweza kuisikiliza ukaipuzia, lakini hiki ni kitu hata wewe huko ulipo una uwezo kukifanya. Jaribu kukifanya, utakuja kuniambia. Mto huu pamoja na mti huu una maajabu makubwa, una uwezo kukufikisha mbali, una uwezo kukupa utajiri, Una uwezo wewe kama wewe ni mwanasiasa, wewe kama wewe ni mtu unafanya kazi serikalini, kama wewe unajitegemea unafanya kazi kwenye makampuni, wewe kama wewe unafanya biashara yako, ukifanya hicho kitendo utakuja kuniambia, utakuja kunipa shukrani na kusema kweli Dr. Omari, lile jambo ambalo nimelifanya nikiwa mimi mwenyewe na matokeo nimeona mazuri. Siongei mengi, fanya hicho kitendo. Hicho sio mpaka nikufanyie mimi, hata wewe mwenyewe pia unaweza kufanya. Ni jambo rahisi sana ambalo wewe unaweza kulifanya. Tusiongee sana. Mimi naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu bonyeza alama jumlisha 255 750 950 609. Asanteni sana.